Kaka meneja na meneja wameleta, kaka meneja na msanii wameleta.
Sote yeah. Ya, unajua kaka yangu ananisapoti sana. Alafu yeye mwenyewe pia anapenda kuimba, japo tunaimba style tofauti, yeye ni mwana hip hop, alafu mimi naimba muziki tu kawaida hii nani bongo flava R&B nini
Yeah. Yeah.
Ndio.
afro pop.
Basi hapo ndo mnamgusa Black Buddha kweli yani.
Yeah.
Mwenye mstari nini?
Mwanangu, hiyo michano mimi inakuwa ni sehemu yako na feel kichizi.
Unajua kuna zamani watu walikuwa wananiambia sasa Ajay vipi? Utaona kama unaweza ukafanya hata gospel nini? Nikasema kwa nini?
Ah.
Nikasema unajua kila mmoja kuna jinsi ambavyo Mwenyezi Mungu amembariki na kitu ambacho anakifanya kuna jinsi ambavyo kinasapotiwa na watu.
Okay.
Umeona?
Okay.
Kwa mimi nimeona kwenye upande wangu wa muziki, of course hata muziki nao sio kama ni muziki wa shetani, muziki wa bongo flava hapana, ni muziki tu kama muziki mwingine, kwa sababu sote tunaimba kuelimisha jamii, kuburudisha jamii.
Okay.
Kwa hiyo mimi nafikiri Mungu kanipa kipaji cha kuburudisha watu na kuelimisha watu kupitia muziki ambao Mwenyezi Mungu amenipa kipaji.
Okay.
Yeah. Kwa
Okay.
Yaani kimsingi bana, ya Mungu mpe Mwenyezi Mungu, ya
hiyo iko hivyo.
Ya Mungu ya sawa.
Kaisari. Kimsingi mziki wa dunia upo kwa ajili ya kuishape
Sawa sawa.
Yeah. Kwa hiyo kitu ambacho waga kinani yeah.
dunia. Iwe subiri tumalize tu vizuri. Mziki wa kidunia upo kwa ajili ya kuishape dunia kuwa sehemu salama na sahihi ya kuishi.
Kumbe.
Kwa hiyo bana usijisikie vibaya.
Kuna kitu nitaka kuongezea hapo ni kwamba unakuta kama mimi hapa hivi napendaga sana kwenda siku za Jumapili, naendaga church.
Ndio.
Umeona, lakini sasa unakuta
Unaonekana kabisa hata ulivyochomekea nini.
wale marafiki zangu nini unakuta hivi hivi ambavyo mnaona naimba nini, umeona.
Kama
Kwa hiyo kipaji cha kuimba gospel kwa kweli naona bado sijajua, lakini kwa sasa hivi naona nimefocus sana kwenye muziki wa Bongo Flava. Ya,
Okay.
Ndio.
lakini kanisani pia sote Mungu ni mmoja. Umeona, lazima niende, mimi ni Mkristo sasa. Siwezi nikaacha kwenda kuabudu kisa maneno ya watu.
Alafu kuna uwezekano bro wakati anakuja hapa kama sio shemeji itakuwa ni mama. Kuna mtu kama anamuinsist hivi, kwa nini usifanye gospel? Ni nani mara nyingi anaongea kwenye kichwa chako kwamba
Nakuwa shemeji, maana vijana akawii mtoto wa mtumishi.
Kwa kweli ya hilo ni kweli ambalo umezungumza, lakini sio kwa leo. Sema yani maneno ambayo
Sio.
Ah. Sawa sawa.
mbona ufanye hiki? Sasa mimi napendaga sana kuimba Bongo Flava na isitoshe nataka nione Bongo Flava ikinifikisha katika sehemu fulani.
Okay.
Yeah.
Sawa sawa. Safi. Kibishi, we ni rapper au sio eh?
Wow. Ndio mzee.
Na kijana wako ama mdogo wako ni mtu ambaye anaimba, lakini most of the time umestick sana kumpush kijana.
Yeah. Yeah.
So far ni kwa sababu gani? Kwa nini usipush muziki wako alafu unaenda kupush muziki wa kijana wako, mdogo wako I mean?
Kwa hiyo naamini nikipushi mziki wake, yani ni sawa kama vile nakuwa nimepush tu mziki wangu, kwa sababu sisi kwanza mpaka hapa tulipo ni damu moja ya music.
Ndio.
Yeah.
Sasa hebu endelea.
Kwa hiyo yeah. Sisi ni damu moja ya music.
Ndio.
Kwa hiyo yani sisi mziki wangu mziki wake huyu dogo yani ni kama vile ni damu moja yani. Kwa hiyo yani nikipush chake ni kama vile na push changu mimi.
Okay.
Yaani alicho anakimaanisha blaza hapo ni kwamba sisi kuna jinsi ambavyo kwa baadaye Mungu akitusaidia kuna kitu tunakita Damu Moja Music.
Ndio.
Hata kwenye nyimbo
Hebu sogea kwenye microphone.
Da, okay.
zetu lazima tutaje Damu Moja Music.
Ndio.
Umeona? Kwa hiyo kitu ambacho nakimaanisha watu ambao ni ndugu, baba mmoja, mama mmoja. Kwa hiyo Mwenyezi Mungu katupa
Mkubwa na mdogo, kwa hiyo
Okay.
kipaji. Kwa hiyo tukaona sio vibaya tukijiita Damu Moja Music.
Oh, okay.
Kwa baadaye,
itakuwa vizuri ya.
Sawa.
kwa baadaye kuna ngoma ambazo tutazileta ambazo tumeshirikishana ambazo zitaitwa Damu Moja Music.
Yeah.
Yeah.
Sawa sawa.
Tafadhali, tafadhali.
Yeah.
Bana juzi kati Baba Jui tunajua kabisa hata kwenye Hit Zone kwa sababu umewahi ku highlight kuhusiana na hilo jambo na kulizungumzia Rihanna na babake kugombania lile jina Elephant.
Lile jina lile fenti bwana, bwana we.
Haya P Square tumeshaona sasa hivi mmoja ni Rude Boy.
Ugomvi mmoja mzito sana.
Hii imekaje wazee wangu?
Yeah. Sisi yani sisi na maana ni damu moja yani sisi ya damu moja haiwezi ika yani ni uhai mmoja.
Ndio.
Na wewe, P
Yeah.
Na moja lakini mwanangu unaweza ukaoa
Square damu moja mapacha wale ujue.
Yeah.
binti fulani wa kabila la huko Indonesia, jamaa na akaoa kabila fulani la huko Marekani huko.
Yeah. Yeah. Eh.
Wale watoto wanaweza tu wa vizazi vyenu vile.
Eh.
Kweli? Si unaona I say labda lakini.
Ah, itakuwa kwa hiyo nadhani hamna shaka kwa sababu ni kumwomba Mungu tu kwamba sisi tuweze kupambana na yani nia kubwa ya Damu Moja Music yani ni nia nzuri, na pia tunaomba Mungu kama akitujali yani iwe kama ni
Ndio.
Okay.
Iwe kama ni mzee Colgate.
Yaani ambacho nakimaanisha blaza ni kwamba yani ile Dawa Moja Music sio kwamba itakuwa ni kundi labda, yani kila mmoja atakuwa tu na uhuru wa kuimba nyimbo yake na nini, lakini iko chini ya Dawa Moja Music. Kama kutakuwa na ngoma zile za collab ndo zitakuwa za kundi kama Dawa Moja
Nimekubali.
La moja hiyo.
Music.
Okay.
Yeah.
Mi mara nyingi huwa na shida sehemu moja kwamba bro na mdogo wake wameitwa kwenye show hiyo moja,
Moja.
Yeah.
alafu jukwaa ni hilo moja,
Moja.
Moja.
alafu bro akipanda pale watu hawajamshangilia, dogo anapanda watu oh.
Ndio.
Akishuka pale hakuna mkunjo kidogo, wewe wa dogo, afu kwanzia sasa hivi sio unaimba kuliko mimi kweli, sijui au la.
Hapana, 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 hapana. Ndio maana huku tulikoanzia mpaka sasa hivi tuko fresh.
Okay. Sawa sawa.
Yeah.
Bana Jason pia wewe ni miongoni mwa watu ambao bado mna mwendelezo mzuri kwenye upande huu au vipi eh?
Yeah.
So far track yako inazungumzia